Jina langu naitwa Dr. Engelbert Rauya, ni mkuu wa kitengo cha endoscope ambacho kwa Kiswahili ni kipimo kinachotumika katika kuchunguza magonjwa yatokanayo kwenye mfumo wa chakula. Ni kitengo chetu hicho cha endoscope. Kuna mashine yetu hapa na kitanda, kuna monitor. Kwa hiyo mgonjwa wetu anapofika hapa tunamhudumia kwa kumfanyia hicho kipimo ambacho tunalenga kwenda kuchunguza magonjwa mbalimbali ambayo yako kwenye mfumo wa chakula, mfano ikiwemo madonda ya tumbo, michubuko tumboni. Kuna magonjwa mengine mtu anaweza kuwa na matatizo kwenye koromeo la chakula, labda koromeo lake la chakula linashindwa kufunga vizuri kutokana na kiwango cha acid kinachotolewa tumboni kwa wingi, kinarudi kinachubua koromeo la chakula. Kwa hiyo anaweza akapata michubuko kwenye koromeo la chakula, baadaye ile michubuko ikabadilika kuwa vidonda na baadaye ikatengeneza seli za pale kwenye ile michubuko ikabadilika kuwa saratani ya koo. Kwa hiyo tunafanya uchunguzi wa kujua kwa mapema kabisa kama kuna dalili zozote za saratani. Lakini pia kuna magonjwa mengine kwenye koromeo la chakula, mfano mtu anaweza kuwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi au ana upungufu wa kinga mwilini kutokana na shida nyingine, kisukari au saratani mbalimbali. Anaweza akapata fangasi za kwenye koromeo la chakula, akapata magonjwa mengine ya maambukizi ya virusi mbalimbali ambavyo vinaweza vikatokea kwenye koromeo la chakula, au kifua kikuu ambacho cha nje ya mapafu ambacho kinaweza kaenda mpaka kwenye koromeo la chakula. Kwa hiyo hichi kipimo kinaweza kikatumika pia kama uchunguzi, lakini kama tiba. Naongelea kama tiba kwa sababu pia kuna watu ambao wana matatizo ya kichocho, ambayo kichocho kinaharibu mishipa ya damu na kutengeneza makovu. Matokeo yake na mtu anapata presha ya tumbo na baadaye mishipa inakuwa inatanuka, ambayo mishipa ya kwenye kifuko cha chakula mpaka kwenye koromeo la chakula inaweza ikavimba na baadaye ikapasuka ikiwa inavuja damu, mtu akawa anatapika damu au akawa anapata choo cheusi, ambacho maana yake choo cheusi kimechanganyikana na acid mwilini, ndio maana kinatoka cheusi. Sasa huyu mtu anaweza akafaidika pia kwa kufungwa mishipa na kupata matibabu zaidi mengine. Pia tunaweza tukachukua sampuli mbalimbali. Kuna watu wengine wana vidonda ambavyo vinakuwa haviponi, vidonda vya muda mrefu au michubuko tumboni ya muda mrefu ambayo inakuwa haiponi. Tunajaribu kuona chanzo ni nini. Kwa hiyo tunaweza tukachukua sampuli ya vinyama mbalimbali na kwenda kufanya uchunguzi zaidi kuona hakuna mabadiliko yote ya saratani. Lakini vile vile tunaweza tukachunguza kuona kama hakuna bakteria wengine ambao ndio wasababishi wa kusababisha vidonda au hiyo michubuko. Hii endoscope inatumika kwa kesh na kwa bima. Bima ambayo tunazotumia mpaka sasa ni NHIF. Ndio tumeanza kutumia kwa NHIF kwa sasa. Napenda niwakaribishe watu wote wa Mwanza na mikoa ya jirani ya kanda ya Ziwa. Mnakaribishwa sana Sekoutoure Hospitali.